Ebana Fabi on FS Sport kama kawa kama dawa, nikikuletea taarifa mbalimbali ambazo zimetrending mitandaoni kote on Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Kwa hivi sasa kuna habari kubwa kuhusiana na swala la Bernard Morrison kuendelea na tabia yake ya utovu wa nidhamu. Na ikumbuke Bernard Morrison baada ya kuja katika nchi ya Tanzania aliitumikia Dar es Salaam Young Africans, na baada ya hapo akatimkia kwa mahasimu wao ambao ni Simba Sports Club. Na baada ya Simba kukaa kuna matukio tofauti tofauti na viongozi wa Simba waliamua mkataba wake ulipoisha basi kuachana naye kwa utovu wake wa nidhamu. Bernard Morrison ni mchezaji mzuri ambaye amekuwa na matukio tofauti tofauti ya kinidhamu ambayo yamekuwa si rafiki kwa viongozi, si rafiki kwa klabu. Kwa hiyo hadi hivi sasa Bernard Morrison anaitumikia adhabu yake ambayo amepigwa na Dar es Salaam Young Africans katika klabu hiyo kwa swala la utovu wa nidhamu. Pia by the way, Bernard Morrison tangu amejiunga na kikosi cha Yanga hajaonyesha yale makali yake ambayo aliyokuwa nayo kule Simba Sports Club hadi kocha Nabi aliyomfanya kwamba aletewe mchezaji Bernard Morrison na ataweza kumrekebisha katika swala la nidhamu, lakini hadi hivi sasa kocha Nabi ameshindwa kuona kile kiwango ambacho cha Bernard Morrison alichokuwa nacho. Msimu uliopita Bernard Morrison alikuwa katika timu ya Simba Sports Club katika michuano ya shirikisho. Bernard Morrison alikuwa ni mchezaji mwenye kiwango cha juu sana, mchezaji mwenye kiwango bora sana, lakini hadi hivi sasa Bernard Morrison tangu amejiunga na klabu ya Yanga ameshindwa kabisa kucheza katika ile performance iliyokuwa ya hali ya juu. Na by the way, Dar es Salaam Young Africans wanaweza wakampiga X Bernard Morrison, ni BALAA ZITO kwa hivi sasa. Dar es Salaam Young Africans wanahitaji kuachana na mchezaji Bernard Morrison kwa lengo la kutafuta mchezaji mwingine ambaye atakayeweza kuja kucheza katika nafasi yake ambaye atakuwa ni mchezaji mzuri. So far so good, Bernard Morrison ni mchezaji mzuri kabisa, kama atakupa kile kitu kilichokuwa bora, basi Bernard Morrison ni winga hatari kabisa katika ligi yetu. Lakini Bernard Morrison amekuwa na mwendelezo wa utovu wa nidhamu na kitu ambacho klabu inaendelea kufuatilia swala hili kwa lengo la kuiboresha klabu yao ili kuweza kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa pamoja na ligi ya NBC. Hizo ndo habari ambazo zina trending kwa hivi sasa. Usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata matukio yetu. Pia unaweza ukalike na kucomment. FS Sport, karibu sana.